Inaishi kwa hali ya sintofahamu baada ya mwanawe Melvin Samantha mwenye umri wa miaka 15 kupotea kwa njia tatanishi. Msichana huyo alitoweka baada ya kuwa na malumbano na mamake mzazi. Tupate taarifa hii kwa kina.
Hali ni ya sintofahamu kwa Joyce Wanyonyi baada ya kumpoteza mwanawe Melvin Samantha, msichana wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya wasichana ya Chebukaka kwa njia ya tatanishi asijue aliko. Joyce anatueleza kuwa tarehe 15 mwezi huu alipokea taarifa kutoka kwa watu wanaodai kumzuilia na kumteka nyara mwanawe.
Inaita ambayo ni namba ingine sasa, si ile ilinitumia. Ninaanza na 01. Akaniambia habari mama, nikamwambia mzuri. Mimi naitwa Cherop na mimi nimekupigia, wewe ni mama Melvin. Nataka uende uchukue maskari. Mimi si mjinga nikikwambia hivi. Uende uchukue maskari Bungoma, uende kwa ofisi ya North Rift, mshike huyu kijana anaitwa Evans ndiye ako na mtoto wako. Sasa hapo unajua huyu mama? Akasema nijui. Kweli akaniuliza mimi kweli simjui, sijaimuona. Na akawa anajitetea, akawa anasema yeye ni kama amehakiwa akaunti yake, watu wanaharibu jina yake. Watu hivi na text na zikaanza kukuja. Huyo msichana anasema mimi si mjinga kukuambia uende police station uchukue maskari, uende mchukue mtoto wako, inamaanisha upendi mtoto wako. Mtoto wako ameshikwa na hawa na wamemfunga hadi mikono na wamemweka sellotape, na hiyo sellotape hiyo mimi niko kwa hiyo kikundi ambayo yenye nafanya nao, tuko almost 5 people.
Huku hali ya sintofahamu ikitanda, wapendwa wake wamejitokeza kuomba msaada kutoka kwa serikali, wakidokeza kuwa Melvin alikuwa msichana mwenye nidhamu na bidii masomoni na hata kamwe hakuwa na shida yeyote ile.
Melvin Samantha ni mtoto wa kazini yangu. Melvin mimi namjua kama mtoto mzuri. Hata akigombana na mama yake kidogo anakuja mahali nafanyia kazi ananielezea. Sasa chenye mimi ningeomba serikali tusaidie tupate mtoto wetu arudi shule.
Akichukua mtoto msichana wa shule mdogo mahali yako jamani, tunaomba arudishe mtoto aende shule.
Marianne Munyi kutoka kituo cha jamii kinachohusika na usalama wa watoto amewataka wazazi kushirikiana na wana wao ili waweze kujieleza iwapo kuna tofauti.
Mwaka uliopita kulikuwa na kesi 6,000 ambazo zilitokea watoto wamepotea wakati wa mwezi wa Mei, na tunaendelea kuhimiza pia watoto wakipotea, wazazi ama jamii ikiripoti, ndivyo tunaweza kupata takwimu hakika, ndio tujue kujua shida iko wapi, tujue katika kaunti fulani watoto ni nambari hii, na hivi ndio tutajua ambavyo tutaweza kuwasaidia familia za hizo area. Wito wangu kwa wazazi ni tuendelee kuongeleshana na watoto wetu. Tukiendelea kuongeleshana nao tutazidi kujuana.
Faye Charles, Look Up TV.
Jamii ya Abatere kutoka eneo la Kakamega wamekubaliana